Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 2 mwezi wa 8 mwaka 2024. Siku nzuri kabisa, siku ya Ijumaa. Kwa moyo mkunjufu kabisa ni kualike kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Jina langu ni Sheikhani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndo mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Sheikhani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV underscore TZ, TikTok ni Toka Zamani TV na Twitter ama X ni Toka Zamani TV underscore TZ. Na bila kupoteza wakati tunaanza dukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia hongera wa Tanzania, ajivunia mafanikio SGR, ataja manufaa ya kijamii kiuchumi, awapa maagizo TRC, atuma ujumbe mabasi malori. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti hili kipambwa na habari picha ikimwonyesha Rais Samia Suluhu Hassan akishuka kwenye treni ya kisasa ya SGR katika stesheni ya Ngerengere mkoani Morogoro alipozindua rasmi usafiri huo kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma jana. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Tanzania wazidi kuneemeka fursa za kijamii, habari katika ukurasa wa 7 gazeti hili. Tanzania yavuna trilioni 6 mauzo matunda kunde nje ya nchi, habari katika ukurasa wa 20 wa gazeti hili. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti Habari Leo ni mwandishi wa Habari Leo kuzikwa kesho da, habari katika ukurasa wa 20. Ziara ya kihistoria Samia Morogoro, habari katika ukurasa wa 20. Mume amua mke ukweni, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 16. Lakini pia gazeti hili limeandika Dr. Biteko TLS isimamia haki amani, habari katika ukurasa wa 20. Lakini pia gazeti hili limeandika kijana ajiua baada ya kumnyonga mwanawe, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni ndoto ya kweli. Ni baada ya safari za treni ya SGR Dar hadi Dodoma kuzinduliwa. Samia avipa vituo majina ya marais wastaafu, azungumzia ulipaji wa deni, wenye mabasi wapaza kilio, wapewa mbinu mbadala. Habari kamili ni katika ukurasa wa 4 pamoja na ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika nukuu hapa ikimuonesha, lakini pia gazeti hili limeandika nukuu hapa ya Rais Samia Suluhu Hassan ikisema haitopendeza serikali kuendelea kulipa deni la fedha zilizokopwa kwa ajili ya ujenzi wa leri na kununua vitendakazi wakati lenyewe halijiendeshi kwa faida. Ingependeza sana shirika lifanye kwa faida ili lichangie kulipa deni. Habari ni katika ukurasa wa 4 pamoja na ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Gazeti hili kimeonyesha Rais Samia Suluhu Hassan akifanya uzinduzi wa leri hiyo, huku picha nyingine ndogo ikimuonyesha Rais Samia akiwa ndani ya treni SGR. Tahariri: kuwadhibiti madaktari hakutaondoa tatizo la ajira, habari katika ukurasa wa 8. Lakini pia gazeti hili limeandika watwisha mzigo hatima ya kero ya kodi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Gazeti hili likipambwa na habari picha ya viongozi mbalimbali walioteuliwa katika kamati ya kodi. Gazeti limeandika mapenzi yakatisha maisha ya watano, yumo mtoto, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Sababu wagonjwa kupata nafuu kabla ya kifo, habari katika ukurasa wa 14. Mawakili walalamika kupigwa Tanganyika jeki na askari polisi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake mbili. Pata nakala yako liweze kusoma kwa ndani zaidi. Nalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Rais Dr. Samia atimiza ndoto ya usafiri wa SGR, atoa maagizo kwa mawaziri, atoa maagizo kwa Wizara ya Uchukuzi, bodi TRC, msajili wa hazina azipa majina stesheni kubwa majina ya marais wastaafu, ahidi neema. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Rais Samia wapa mbinu wenye mabasi ujio wa SGR, habari katika ukurasa wa 4. Usitishaji mapigano mashariki mwa Kongo waafikiwa, habari katika ukurasa wa 4. ACT yataja chanzo cha kutowajibika viongozi wa serikali za mitaa vijiji, habari katika ukurasa wa 16. Lakini pia gazeti hili limeandika Balozi Nchimbi anika aliyojifunza kwa Kikwete, habari katika ukurasa wa 18. Makosa ya tawala waombaji mikopo, bodi yatahadharisha, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika usitishaji mapigano mashariki mwa Kongo wafikiwa, habari katika ukurasa wa 19. Msongo wa mawazo stress ni tatizo kubwa linaloikabili jamii, habari katika ukurasa wa 12 hadi ukurasa wa 13. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku.
Nalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni ndoto imetimia, usafiri SGR wazinduliwa baada ya miaka 29. Samia ilikuwa ni vigumu, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Mbaroni madai kurusha pesa hovyo kuwatunza maharusi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Biteko akoleza moto wa uchaguzi TLS. Biteko akoleza moto uchaguzi rais TLS, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii ni wakulima waonyeshwa fursa masoko ya mazao nje, habari katika ukurasa wa 4. Wanafunzi wasomea katika darasa lisilo na paa, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Kamala amkabako Trump Marekani, habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti Nipashe katika ukurasa wake mbele habari za michezo limeandika wachezaji Simba watoa ahadi nzito, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Ukipata nakala yako utasoma kwa undani zaidi. Tulitazame sasa gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni historia imeandikwa. Ni baada ya Rais Dr. Samia kuzindua safari za treni ya SGR kutoka Dar es Salaam Dodoma, ashusha maagizo bodi ya TRC ukusanyaji mapato, asisitiza utunzaji miundombinu. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. SGR itaimarisha biashara baina ya Tanzania nchi jirani. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. CCM ijivunia kazi nzuri ya Rais Dr. Samia, Balozi Dr. Nchimbi. Habari katika ukurasa wa 3. Makala mradi reli ya kisasa ni utekelezaji wa ilani ya uchaguzi. Habari katika ukurasa wa 7. Tanzania yaingiza dola bilioni 2 biashara ya matunda na kunde. Habari katika ukurasa wa 4. Abiria 188,000 wasafiri na SGR. Habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima siku hii ya leo, Ijumaa ya leo. Nalo gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Samia azindua treni ya umeme, asafiri nayo hadi Dodoma, alinganisha na safari yake ya mwaka 1980, adokeza ataitumia pia wakati wa kampeni za urais 2025, awaambia wenye mabasi malori nchini ni kuwa fursa zipo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Asafishia wanawake njia ya mafanikio, sheria zarekebishwa ili wanufaike na uchaguzi ujao, ni baada ya kuweka mazingira wezeshi kiuchumi. Habari katika ukurasa wa 3. Samia uitikisa Moro kwa siku 6. Habari katika ukurasa wa 2. Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ametangaza kufanya ziara ya siku 6 mkoani Morogoro kuanzia leo, ambapo atazungumza na wananchi na kukagua miradi mbalimbali ya maendeleo takriban 14 inayoendelea kutekelezwa mkoani humo. Habari kamili ni katika ukurasa wa 2. Kamati za bunge zaanza kazi. Habari katika ukurasa wa 2. Sefua mwenyekiti tume ya kodi. Habari katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Gazeti wa Machinga nalo mikononi mwangu lenyewe limeandika Rais Samia, mawaziri fedha ziende kwenye miradi. Habari katika ukurasa wa 2. Ataka Mwigulu na mawaziri wote watambue hilo, asema lengo ni kutatua changamoto za wananchi. Azindua safari ya treni SGR kwa kishindo, ni shangwe Damoro hadi Dodoma. Amwahidi kumsaidia mbunge Abude kwa kumtaka mabasi yake yaende maeneo mengine nchi. Asimulia safari yake ya mara ya kwanza ya treni ya Arusha. Atamani Afrika iungane kwa usafiri wa reli anga ili kuimarisha biashara. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti wa Machinga. Wa Machinga limeandika wakulima wa miwa Kilombero wamvaa Mpina, wadai mbunge huyo amekuwa akipotosha umma, watilia shaka kulima hewa kwenye mikutano yake. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Mhenga kuongoza mapokezi ya Rais Samia kata ya Mwaya. Habari katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika Dr. Biteko wataka mawakili kuchagua kwa haki. Habari katika ukurasa wa 3. Wazanaki wazindua Biblia iliyotafsiriwa kilugha. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga katika ukurasa wake mbele Ijumaa leo. Pata nakala yako usome kwa ndani zaidi. Na sasa tugeukia habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani. Mikononi mwangu na gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani lenyewe limeandika nyie unyama sana, ni Simba Day 2024, Simba dhidi ya APR, mchezo utapigwa uwanja wa Benjamin Mkapa, ubaya ubwela. Gazeti hili limepambwa na picha ya Ali Kiba, Joh Makini pamoja na Dulla Makabila. Gazeti hili limeandika 13 idadi ya nyota wapya waliosajiliwa na Simba msimu huu, wakiwamo 7 wa kigeni, 6 wazawa, 16. Ndio msimu wa tamasha hili la Simba Day lililoanzishwa mwaka 2009.
na kiongozi Hassan Dalali. 60,000 idadi ya mashabiki wanaojaza uwanja wa Benjamin Mkapa siku tatu kabla ya kufanyika kwa tamasha la Simba Day. Mashabiki wamaliza tiketi zote, ikiwa ni rekodi mpya kwa klabu. Simba yaweka rekodi mashabiki, mzuka umepanda. Habari kamili ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika Yanga hii tabu ipo pale pale, ni Yanga dhidi ya Red Arrows. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 9 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Hapa Awards, wasanii wa Bongo wakabana ko, habari katika ukurasa za 8 za gazeti hili. Euro ndo kama hivyo tena, habari katika ukurasa wa 19. DPL Stereo hesabu kali, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 7. Na hivi ndivyo ambavyo imeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Mwanaspoti siku hii ya leo. Pata nakala yako usome kwa ndani zaidi. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani mikononi mwangu. Nalo gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Gamondi amwelezea Mzize. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Kocha Azam atambia maandalizi ya Morocco. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Burudani, usipime siku ya mwananchi. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Mgunda afurahishwa na ratiba ya Simba Queens. Habari katika ukurasa wa 23. Malta atolewa kwa kadi nyekundu. Habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa nyuma wa gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Gazeti hili likipambwa na habari picha ikionyesha wachezaji wa timu ya taifa ya cricket kwa wachezaji wenye umri wa chini ya miaka 19, Dylan Tankara wakiwa mazoezini. Timu hiyo inajiandaa kwa mashindano ya kimataifa kwenye uwanja wa chama cha michezo TCA Upanga, Dar es Salaam. Undani wa taarifa hizi ni katika kurasa za ndani za gazeti Habari Leo. Ukurasa wa nyuma wa gazeti Nipashe mwanga wa jamii, habari za michezo na burudani, limeandika wachezaji Simba watoa ahadi nzito, wataka mashabiki kesho kwenda kwa wingi kwa Mkapa washuhudie walichokifanya Misri. Habari katika ukurasa wa 23. Harmonize Mario Bella kunogesha kilele cha mwananchi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 23. Lakini pia gazeti hili limeandika Bayern Munich kumbakisha Sane, habari katika ukurasa wa 21. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa nyuma gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Na hivi ndivyo ambavyo nakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwako tuchagua, asante kwa kuwa nasi.